Moja kwa moja kutoka Sudan iliko kambi ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Langu jina ni Nixon Bon. Tuko na moja kati ya wanahabari nguli na mashuhuri kutoka Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Niko naye Alwatan Ngoda. Uhali gani kiongozi?
Niko vizuri, sijui.
Safi kabisa, njema.
Alhamdulillah, tuko salama kabisa.
Sudani nasemaje?
Sudani kama unavyoiona wewe, ipo kama ilivyo na joto lake na hali yake ambayo unajitahidi kuizoea kwa sababu hakuna namna, upo lazima uizoee tu.
Naam, tupo Sudani hapa, lakini kwa faida ya wanaotutazama naomba utueleze picha ya tangu kuwasili, hali ya hewa hapa Sudan umeionaje, utofauti na nyumbani kwa maana Tanzania, hususan Dar es Salaam ambapo timu ya Simba Sports Club ndipo ilipo na makazi yake pale.
Mazingira yana tofauti sana kwa upande wa hali ya hewa ni ile ile, tunafahamu kabisa kwamba Dar es Salaam ina joto na hapa ina joto, nazidiana tu degrees kwamba inaweza ikawa 37 kule ikawa ni 30, 32. Kwa hiyo hali ya hewa ni ile ile ya joto ambayo naamini iko adaptive, yani yoyote anaweza kaadapt kwa muda ambao wamekaa Simba, na nafikiri wameizoea na haijachukua muda kuwazoea kwa sababu haitofautiani sana na hali ya hewa ambayo wametoka katika nchi waliotoka kwa maana ya nyumbani Tanzania. Kwa hiyo sioni kama kuna shida yoyote kwenye eneo la hali ya hewa, mazingira yanazoeleka, ni ya kawaida. Nashukuru Mungu.
Naam, na tangu kufika hapa tunafahamu kwamba uliwasili pamoja na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Pengine tangu siku ya kwanza mpaka hapo kesho anapoenda kucheza mchezo wa mwisho dhidi ya Al Hilal Sports Club, ni picha gani umeipata ndani ya kambi ya Simba, mwitikio wa wachezaji wenyewe, namna ambavyo wana adapt mazingira ya hapa na namna ambavyo umetazama mechi ya kwanza na kuelekea mechi ya kesho, umeipata Simba ya namna gani huko Sudan?
Simba ni ile ile, Simba ni ile ile, na kutokana na wachezaji waliokuwa nao, aina ya benchi la ufundi waliokuwa nalo, wote wako determined kufanya kile ambacho wamekifuata Sudan, na walionekana tangu siku ya kwanza wamekuja hapa kwamba wamekuja kufuata kitu gani, na ndio kitu ambacho wamekiendea tangu katika mchezo wa kwanza kwenye training session na kuonyesha kwamba wako serious. Siku waliofika tu walienda mazoezini, mazoezi light exercises, lakini siku iliyofuata wakafanya mazoezi ya mechi kwenye uwanja wa mechi, wakaendea mechi ya Asante Kotoko wakacheza vizuri tu na kupata ushindi, lakini pia performance nzuri, wakifanya comeback, walitanguliwa wakaja wakarudi kupata magoli 4. Ni kitu kizuri kwa wao na kinaonyesha hasa kwamba kweli wamekuja hapa kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya kimataifa, licha ya kwamba bado wanakabiliwa na michuano ya ndani kwa maana ya ligi kuu na michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini nafikiri determination kubwa waliokuwa nayo na focus ni michuano ya kimataifa na dhamira yao ya kufika nusu finali. Kwa michezo ambao wanacheza hapa hii ya kujipima, mchezo waliocheza na Kotoko, huu ambao wanacheza kesho dhidi ya Al Hilal ni vipimo tosha na mmoja kati ya vitu ambavyo vinakuja kuonesha kwamba wapo katika nafasi gani ya wao kucheza katika michezo ya kimataifa. Si muda mrefu sana kutoka kwenye michezo hiyo wanaocheza hapa mpaka mchezo wanaocheza dhidi ya Big Bullets ya Malawi. Kwa hiyo nafikiri ni nafasi nzuri ya wao kujiangalia walipo, lakini pia ni nafasi nzuri ya wao kurekebisha pale ambapo wanaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo hawatakiwi kwenda navyo katika michezo hiyo ya kimataifa.
Naam, wewe ni mwanahabari, alikadhalika ni mwanamichezo, umeishi kwenye mpira, umeishi kwenye michezo. Pengine kwa namna ambavyo umeitazama Simba hii tangu kuwasili hapa Sudani, una hakika imepata test tofauti, ladha ya tofauti kuelekea michuano ya kimataifa?
Yeah, imepata kwa sababu timu ambazo wanacheza nazo ni zile zile, ni zile zile ambazo ni kaliba ya timu ambazo wanakutana nazo kwenye international tournaments. Kwa hiyo nafikiri wamepata kile kitu ambacho hasa wanatakiwa kukipata ama watakwenda kukutana nacho kwenye hiyo michuano. Hilal ni timu ambayo imefika nusu finali zaidi ya mara tatu, kwa hiyo huwezi kusema ni timu ya kubeza. Imecheza finali mara mbili, sio timu ya kubeza. Kwa hiyo ni timu ambayo kweli inawapa kipimo, lakini pia Kotoko ni mabingwa wa Ghana, na unapozungumzia Champions League maana yake ni ligi ya mabingwa. Kwa hiyo wamecheza dhidi ya mabingwa na kujiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ni taste ambayo kweli wanatakiwa kuipata kwenye michuano hiyo.
Naam, basi mimi ni kushukuru sana, lakini kwa mengi nadhani tutazungumza zaidi mara baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya Al Hilal hapo kesho. Kutoka Sudan, Nixon Bonyo, kamera Bruno Karolela. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia Ayoma TV kuweza kupata yale yanayojiri kutoka hapa kunako kambi ya Simba Sports Club nchini Sudan. Halikadhalika tutaungana moja kwa moja kuweza kupata matangazo ya moja kwa moja yale yanayojiri kutoka Uganda kwenye mchezo wa marejeano baina ya Tanzania ikikaribishwa uzuri na Uganda. Shukran sana.